Yes, sawa. Waswahili wanasema Zarina Hassani ni kama kichambo kimemwingia hivi baada ya kuonekana kama sasa amezidi kutuonyesha onyesha kibenteni chake bwana, lakini jamaa ameanza kufichwa fichwa kama da kibongo bongo bwana, kuna maneno mengine hayafai kabisa. Huu ni ujumbe ambao mimi nimepita nao kutoka kwenye peji moja hivi bwana. Huyu jamaa anasema ameanza kufichwa fichwa kama nini ya kwapa hivi, so utakuwa umenielewa, lakini hivi ndivyo yeye alikuwa anamaanisha kwamba Zari bwana anajifanyaga mgumu kuelewa, lakini time hii hapa bwana ni kama dozi imemuingia hivi. Sasa bwana, unakumbuka hapa katikati tangu juzi kati Zari the Boss Lady alikuwa na mchezo fulani hivi ya kutupostia picha zake na video clip zake akiwa na mwamba shemeji yetu anaitwa Shakibu, wakiwa wako kwenye mahaba yao, vitu ambavyo tulikuwa tunaamini vinaweza kuwa private, havihitaji kuwekwa public, lakini wao waliendelea kuviweka public, na baadaye wakurungu wakamvalia njuga Zari the Boss Lady kwamba oya, hayo unayoyafanya Zari sisi pia tunayafanya, lakini tumejitahidi kuhide, tunayafanya inakuwa siri, na ukizingatia pia wewe una watoto na wengine wanatumia hizi Instagram. Sasa vipi bwana kama huelewi hivi? Lakini Zari bado aliendelea kuwa mbogo, akaendelea kufanya hivyo ambavyo amekuwa akikatazwa. Bana, wanasema kuna watu inabidi wasikilize, kwa sababu baadhi ya watu ambao walikuwa wanashauri hizi mambo ni wakubwa kuliko hata Zari the Boss Lady mwenyewe. Baadaye bwana Zari alichokifanya aliendelea kuposti hizo picha, na juzi kati tena tuliona alipokuwa kwenye hoteli moja hivi pande za Uganda, ambapo anatajwa kwamba alikuwa balozi wa hoteli hiyo baada ya zile picha zake kuvuja. Hizo ni picha kali ambazo zilikuwa kidogo ni kali, naweza nikasema kwa maana ya zinaonyesha ukubwa sana wa mwili wake, yani zilikuwa zimekaa kimahaba sana kiasi ya kwamba haikustahili kupostiwa kwenye mitandao zetu za kijamii, kwa sababu zilikuwa zinaonyesha sehemu kubwa ya mwili wake, kiasi kwamba watu wengi waliweza kuchafukwa na kukasirika kwa kile ambacho Zari alikuwa anakifanya, mpaka ikafikia time kuna watu wakasema eti ni kama Zari the Boss Lady amerogwa kwa kile ambacho anakifanya, ni kama hajitambui. Lakini sio kweli bwana, hizo ni imani za watu fulani. Lakini unapofanya vitu vyako bwana, inapelekea watu kuleta imani zao. Ukiachana na watu kuamini kwamba eti kuna swala zima la ndindi, yani urogwaji, watu wengi waliongea pia kwamba Zari bwana amekuwa anahisi siku zote yeye ni mtoto tu, na amekuwa akiendekeza huo utoto, hataki kukubali kwamba yeye imemtupa mkono, kwa sababu mwamba ambaye anadate naye ni kama tu mtoto wake wa kwanza ambaye anajulikana kama Pinto, nafikiri kitu kama hicho hapo, jamaa ambaye anafanana kabisa na shemeji yake babake wa sasa hivi. Lakini Zari hakujali hilo, baadaye akatujuza kwamba jamaa yuko tayari kwenda kwao kumtolea mahari kwa ajili ya kumuoa, na hiyo ndio sababu kubwa ambayo imekuwa inafanya anampenda sana huyo mwamba. Sasa baadaye baada ya hizo video bwana kutembea sana kwenye mitandao zetu, Zari alikuja kukiri kwamba eti zilivujishwa na mpiga picha wa hoteli hiyo bila ridhaa yake, na yeye alikuwa hayuko tayari kwa kile ambacho kilifanyika. Nafikiri sasa story yangu hiyo ilikuwa inataka ikulete hapa kwamba ni kama baada ya haya matukio yote kutokea, Zari kuna kitu amejifunza na ameona sawa bwana. Sijajua, labda wamemkalisha chini wazee wa mila bwana kwamba unachokifanya ni kweli mitandao na utandawazi sasa hivi mwanangu, lakini umezidi. E bana, ameanza kumficha ficha mwamba sasa hivi, na hii ndio imekuwa story tangu jana kwenye Instagram yetu. Mbongo bwana anasema mnyime chakula mpe maji tu hatashiba, na siku zote ukimpa title habari anakuja nayo mwenyewe bwana. E bana, jana kuna video pia ambayo Zari alishare na sisi akiwa kwenye gari yake, ambapo inatajwa kwamba ameanza kuishi maisha ya kumficha ficha huyu jamaa na kutokutaka kumuonyesha tena, ni kama dozi imemuingia, ambapo watu wengi walianza kumpongeza pia kwamba haya sasa ni maamuzi mazuri, umeamua kufanya kitu kizuri. Sasa kama mjuavyo pia Zari the Boss Lady yeye anakuamkia ndio huko huko, akiamkia kushoto twende kulia pia twende. So yeye ni mtu ambaye amekuwa kama hajari hivi, amewafurahisha watu siku mbili tatu hizi, lakini naamini anakuja na jambo lake na ametuahidi pia kwamba soon inakuja Zari All White Party. Sasa bwana, kuna kitu ambacho nakisubiri hapa, na ningetamani pia Watanzania wampe muda Zari kwa sababu yeye huwa hatabiriki. Jamaa hatumuoni tena sasa hivi bwana, shemeji yetu ameamua kumweka pembeni kidogo, isije ikawa project imeisha bwana, kwa sababu Zari bwana na michezo yake. Tunakumbuka King Alikuja hivi hivi, baadaye hatukumuona tena, lakini baadaye alikuja mwamba mwingine hapo katikati ambaye alitamba naye sana kama mwezi mmoja, hatujamuona tena. Sasa hivi yuko na Shakib, lakini Shakib pia ameanza kufichwa, hatumuonioni, na wengi wametoa pongezi kwamba hivi ndivyo maisha yanavyotakiwa kwenda kwa umri ambao yuko nao Zari the Boss Lady, yani hataki kumweka sana public kama nyuma alivyokuwa anafanya. Yako ni yapi? Hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi na sign out sasa hivi, naitwa Samba. See you next time.